Ambao unaonyesha level ya nusu robo finali ya Confederation Cup ubora, kwa sababu walikuwa wakikutana timu kutoka Egypt, ambapo ligi yao ni moja ya ligi bora kwenye top 2, top 3 ya Afrika. Na Masri licha ya kuwa wameshinda bao 2, lakini walionyesha walikuwa wako tayari kupambana, na umeona kipindi cha kwanza Simba wamefanikiwa kushinda kwa mabao 2, lakini kipindi cha pili Masri wamerudi kuonyesha kwamba wao ni moja ya timu bora, wamewazuia Simba kutowafunga ingawa wao kufanikiwa kufunga, na baadaye wamekwenda kwenye penalty ambapo Simba wanaonekana walikuwa wamejiandaa na walikuwa tayari zaidi kuliko Al Masry.
Dakika 45 za kipindi cha kwanza ilikuwa bora ya Simba, goli 2, watu wakategemea Simba ingerejea kwenye kipindi cha pili wangeweza kushinda idadi kubwa ya mabao, lakini imekuwa tofauti. Wamerudi kipindi cha pili, tempa mchezo ilikuwa chini, ni kama Simba nao waliingia kwenye mfumo wa kuridhika.
Kuridhika hapana, kwa sababu Simba walikuwa wanajua lazima wamalize game, lakini nafikiri Simba wana hilo tatizo na lilikuwa likiwasumbua muda mrefu sana. Baada ya kufunga mabao 2 Simba huwa hawana muendelezo wa kutosha. Lakini ukiachana na hivyo, mimi nilikuwa nimeangalia tofauti kidogo na watu wengine. Niliona kama jana kuna issue ya maji ilikuwa na tatizo kidogo, especially kwa timu ambayo inataka kucheza kwa kasi, kwa timu ambayo inataka kupoza mchezo na kufanya defense solid, wanaweza kuwa na advantage zaidi kwa sababu wao hawakimbii sana, badala yake wanacheza taratibu. Lakini kwa timu kama Simba ambayo ilikuwa inataka kukimbia, ilikuwa ina shida especially kwenye dribbling na pasi zenyewe kufika, na uliona pasi nyingi kidogo zilikuwa zinapata distraction kutokana na mvua kubwa kwa imenyesha kabla ya mchezo. Lakini all in all, Simba imefuzu, Simba imeandika history na records ambayo nafikiri ndio timu ya kwanza ya Afrika Mashariki kufanya hivyo, kwamba baada ya kuingia nusu finali jana, Simba sasa imeingia nusu finali ya mashindano matatu ya CAF. Miaka ya 70 kama unakumbuka, waliingia finali ya klabu bingwa ambayo ndio Champions League, alafu waliingia nusu finali kwenda finali ya kombe la CAF. Na sasa wameingia nusu finali ya kombe la shirikisho, kwa maana ya kwamba sasa ukihesabu unapata nusu finali tatu, na nafikiri ndio timu ya kwanza Afrika Mashariki kufika kwenye hatua hizo kwenye mashindano tofauti ya shirikisho la soka Afrika CAF. Ni jambo la kujivunia kwa Watanzania, lakini linarudi kuwa jambo la kujivunia kwa wana Simba na wapenda mpira wa Tanzania, kwa sababu Simba ndio timu ambayo katika misimu 9 iliyopita imeingia robo finali mara nyingi zaidi, na walikuwa wakiishia pale safari yao robo finali, robo finali, walikuwa hawajapata dawa ya kuvuka pale. Jana wamevuka na wameiheshimisha nchi pamoja na mashabiki wao.
Interview ya mwisho tulifanya ukasema mwalimu anatakiwa kusikiza mziki wa Mkwa Dese. Mwalimu kweli amempa nafasi, ameweka wa. Unazungumziaje Dese Mukwala, lakini pia unadhani mwalimu ni muda wa kuendelea kumwamini Dese?
Nature ya walimu huwa ni wabishi sana, kwa sababu walimu wanajua zaidi kuliko wengine na wana haki, kwa sababu ile ndio taaluma yao. Lakini tushukuru Mungu na tumshukuru yeye pamoja na benchi lake la ufundi kwamba wametusikiliza. Sijajua, inawezekana kwa anasoma maoni ya watu including mimi, au anahadithiwa labda na wasaidizi wake, mfano wanaoongea Kiswahili kama kina Matola, na au ameona kiufundi, kwa sababu swala la kumwamini Mukwala tumelizungumza siku nyingi sana, lakini bado alikuwa kama hana imani. Jana kamwamini kwa mara nyingine tena, Mukwala anapewa nafasi na yeye anaonyesha anapaswa kuaminiwa, na ni jambo zuri sana kwa striker. Sasa ni vizuri, sio kwamba Ateba si mchezaji mzuri, lakini aendelee kumwamini Mukwala tena na tena na tena, na Mukwala atampa challenge Ateba na yeye awe vizuri zaidi, kwa sababu pia timu inahitaji kuwa na striker wawili au watatu ambao wanafanya kazi yao vizuri. Kwa hiyo ni jambo zuri. Sasa nafikiri kwenye ligi anapaswa kuendelea kuanza na Mukwala mpaka hapo atakapoona kuna mechi inamhitaji Ateba.
Salehe, mara baada ya mchezo kocha mkuu wa Simba akanukuliwa kwamba anahitaji loko namba 10 mwingine. Unahisi majukumu ya Jean Charles Ahoua yamekuwa ni makubwa kulinganisha na namna ambavyo anadeliver, ama Simba wana uhitaji kama ambavyo kocha amezungumza kwa namna ambavyo wanatazama?
Mimi kwanza niseme najivunia sana kuwa mkweli, kwa sababu kwenye comments zangu nimezungumza mara nyingi sana kuhusiana na Ateba. Ateba ni mchezaji mzuri, hakuna ubishi. Ateba anaweza kuwa msaada Simba, lakini Ateba ni mchezaji ambaye ni on off. Ndio maana mimi nimekuwa nikimuita kitinda mimba na najua ni kipenzi cha kocha. He's a good player, lakini bado sio mchezaji ambaye anajitoa, anataka kufanya jambo. Ni mchezaji kwamba ikitokea sawa, isipotokea ningefanya nini. Kwa sio mchezaji wa namna hiyo unamuona.
Lakini ana vitu vingi sana ambavyo mimi naamini kuna kitu anatakiwa kuswitch, kubadilisha kutoka hapo alipo kwenda kuwa yule ambaye anaweza kuwa na msaada mkubwa sana. Sasa kwa kocha kusema vile inathibitisha ambayo nimekuwa nikilisema wakati mwingine, lakini mimi wewe umesema unamlenga Ateba, mimi nimemuona huwa, lakini mimi nimeona kama anamlenga Awesu, sababu ndio ukiangalia kwa wazawa yeye ndio mwenye hilo jukumu.
Aua Awesu 10
Kwa hiyo inawezekana pia hajaridhika vya kutosha kwenye kile wanacho deliver Ahoua na Awesu. Lakini bado hata kocha unamuona haridhiki vya kutosha kile kitu ambacho wanadeliver Ateba na Mukwala. Kwa hiyo unamwona kocha bado naye ana struggle, kwa sababu mimi bado naendelea kusema Simba bado hawajawa na kila striker. Labda kama nani Mukwala ataendelea kucheza alafu hiyo ikampa confidence akafikia kwenye level ya kuitwa killer striker, lakini kwa sasa na yeye bado tu, lakini tuendelee kuangalia tuone, lakini bado Simba mimi naona pamoja na namba 10 kama Mukwala na Ateba hata na Ateba hatabadilika sana, hata kule bado nafasi yetu inahitaji mtu wa kuongeza.
Performance ya waamuzi kwenye mchezo wa jana, wewe binafsi umeitafsiri vipi?
Unajua mimi jana nilikuwa interested sana na waamuzi, niwaone wana perform vipi, kwa sababu ni ionekana ni waamuzi wa Saleh Jembe. Kwa hiyo nikawa nawaangalia, nimesema hebu ngoja nione hao waamuzi wanaosa, lakini nimeona wamefanya kazi yao vizuri sana, na nafikiri wamewatia aibu watu wengi sana, especially wale walikuwa wamezungumza ule wenda wazimu wa asubuhi ambao leo asubuhi nilikuwa nimeanza kuufanyia kazi. Kwa kweli wamefanya kazi yao vizuri. Sijui hata kama utasikia hata wao Al Masry watalalamika, kwa sababu hakuna sehemu wanaoweza kulalamika wakasema tulionewa. Labda tuseme bao la Mpanzu lilionaje, lina walakini. Bao lililofuatia
la Mukwala
lina walakini. Hapana. Sasa sijui waamuzi walikosea wapi, lakini niseme waamuzi walifanya kazi yao vizuri.
Sawa, uenda wazimu umeuzungumza, uenda wazimu upi? Labda kwa mtu ambaye hajapata nafasi ya kusikia chochote, licha ya kwamba wengi wamefahamu.
Labda uniulize wewe, mimi siwezi kutangaza uenda wazimu. Mimi ukiniuliza nitakujibu, lakini mimi siwezi kuanza kuzungumza uenda wazimu.
Lipi unalifanyia kazi?
Kuna watu wako ndani na wengine wakaniambia kwamba wao wana familia, lakini nimewambia familia haipaswi kuwa na baba mjinga kama wewe. Pumzika kwanza ili familia iweze kujikimu, kupata akili mpya, kwa sababu ya ujinga wako kama wewe. Unaona vitu havina maana, havina msingi, basi na wewe unahusika kuwa sehemu ya kuvisambaza kwamba Saleh Jembe amekamatwa, Saleh Jembe kashtakiwa na Al Masry, Saleh Jembe alilala sijui chumba namba ngapi, na nafikiri hata hoteli pia walipaswa kuzungumza, amelala sijui chumba namba ngapi. Saleh Jembe yuko kwenye nini, ameonekana kwenye nini, CCTV.
hoteli za waamuzi CCTV kamera.
Sasa CCTV ziko wapi sasa? Mbona hawazileti? Zilete hizo CCTV, zisiweza kutengenezwa tu, watulete watuonyeshe.
Labda kwa sababu hili jambo liko kwenye
Mahakamani. Sasa tunaweza kulizungumzia na mimi nipate nafasi ya kuwakanda wapuuzi. Kwa hiyo yani hili halijafika mahakamani na litafika. Sasa hivi imeshaanza, kuna watu wanapiga simu, wengine ni watu wakubwa, kuanza kuomba na mtoto si ni wa ndugu yangu, naomba umsamehe. Hapana, naambia tunataka tuwatie adabu watoto wa ndugu yako. Actually nimeanza na wale waliokuwa wakishare kwenye magrupu, naendelea kutafuta screenshots za wote walikuwa wanasambaza, kwa sababu nilienda kwenye ile account nikagundua ni account fake imetengenezwa ambayo ina posti tatu. Posti ya kwanza Simba, penalty za Simba. Posti ya pili nasema sijui CEO bodi ya ligi amtembelea Mohamed Dewji. Posti ya tatu Saleh Jembe ashtakiwa CAF sijui na Al Masry. Sasa wataleta uthibitisho wa mimi kushtakiwa. Na wengine mmoja wapo katika wale waliokamatwa wamekamatwa kwa sababu kulikuwa kuna barua ya mtu anaitwa Saleh Mohamed somebody, wanasema sijui ni mtu wa Tefa something. Kwa hiyo wanaibadilisha inaonekana mimi ndio naitwa Saleh Mohamed, na yule mtu akasema huyu ndio Saleh Jembe, ndio jina kamili la Saleh Jembe. So naye nataka atuthibitishie mimi naitwa Saleh Jembe kivipi. Mwingine akasema mwaka wake wa kuzaliwa ni huu, nataka naye atuthibitishie kama kweli ndio mwaka wangu wa kuzaliwa. Kitambulisho unajua ni kitu ambacho unaweza kaenda sehemu yoyote. Tunatoa vitambulisho sehemu nyingi sana. Kitambulisho chako kinapigwa picha super nini na nini vinaweka. Lakini sasa sijui kama hivyo vitambulisho ndio itakuwa kwamba kikionekana ndio kitaonekana ulikitoa sehemu. Ni watu wametengeneza namna fulani ya kutaka kunirudisha nyuma. Mimi nilivyoichukulia. Sababu mimi ndio nimekuwa mtu nazungumzia sana kuhusiana na issue ambazo zinaonekana kuwa vina vimelea vya upangaji matokeo, na nimekuwa nikikemea sana jambo hilo. Sasa naona Wanataka kufanya kama trick, yani watumie mimi kunirudisha nyuma kwamba kesho nisizungumze. Tena hapo sasa nataka nikwambie ndio wamepoteza muda wao. Nitasema sana kadri ya uwezo wangu bila ya woga. Na nimegundua kama ukiona watu wanakutafutia kitu cha uongo, wanakutafutia kitu cha kutengeneza, maana wanakuogopa. Kama wao ni watu, mimi nataka nikwambie wale wote waliotengeneza haka kitu ninaamini sasa hivi wananiona. Waje tuweke mimi mjadala na wao, wasikae pembeni kule kwenye social media. Unajua the bad thing is kwa nini unataka kuattack kwenye personality? Waje wasiseme vitu vya uongo. Mimi sisemi uongo, mimi nasema ukweli. Na mimi niwaambie sijawahi kurudishwa nyuma na uongo. Kwa hiyo waoga wengi ndio walijaribu kufanya hivyo. Nimewaona wengine ni makoma wenye ndoo, walijaribu sana kuzishare hizi kwenye magrupu. Mmoja kazima simu, naendelea kuwatafuta, natafuta screenshot sijui klabu gani, lakini makoma wenye ndoo
Makomando wa klabu gani? Mpaka sasa wako wangapi?
wanne.
Wanne.
Wawili wamekimbia, wamezima simu, kuna sita, we still tracking them. Tutawapata tu. Na nilifikiri kama nitakuwa sina hiyo huruma ya mtoto wa mjomba na shangazi, tutawafikisha mahakamani.
Saleh, unahisi vimelea vya upangaji wa matokeo ambavyo unavikemea wewe kwetu vipo katika hali gani na nini ambacho tunapaswa?
Nimeshaeleza, sitaki kurudia. Nilieleza angalia huyu alivyofunga, nilieleza angalia hiki kilivyotokea, nilieleza huyu angalia alivyofanya. Nimeeleza. Sasa hiyo nafikiri ndio inataka kuwa kama nafikiri kuna juhudi. Nimegundua ile imenipa hata alert kubwa sana kwamba kuna watu wanataka kunirudisha nyuma kwenye hilo kwa kunitafutia mfano kwamba mbona na wewe ulionekana una hiki, si ndio? Sijaonekana na hiki sina, na bahati nzuri nasema maana ile imeanza na kumekucha. Alafu CCTV za sasa CCTV mnazo kwa nini mziwe? Na mmoja kama hiyo kusema ameshtakiwa kwa kuonekana kwenye hivi, nani amekuambia mfano kama hapo akikaa timu au akikaa marefu hauwezi kwenda kukaa na wewe? Mtu mwingine anasema kwa sababu wewe kwako ni Dar es Salaam. Sasa kama unayo kulala kwenye hoteli, unataka watu wote wasiwe nayo. Na nani alikwambia hoteli ya Dar es Salaam hauwezi ukalala? Nani alikwambia hoteli za Dar es Salaam ni wageni? Mbona mnaendaga sehemu unaandika kutoka Dar es Salaam kwenda Dar es Salaam, si ndio? Kwa hiyo watu wanataka watu wote wakae kwenye lodge au guest house. Kwa hiyo unajua ni tabia za watu ambao nafikiri uwezo wa kufikiri ni mdogo, ambao wenye chuki na wivu, ambao kwa kweli na haipendezi, especially kwa mwanaume ukiwa na wivu kama wa kidada si jambo zuri pia. Umeshaelewa eh? Haipendezi mwanaume kuwa na wivu unaofanana na dada zetu. Kwa hiyo kwa kifupi ni hivyo. Na
Elimu kwa ufupi kwa watumiaji wa mitandao ya kijamii.
ni vibaya sana, yani umeona kitu hakina uhakika, haujui kimetoka wapi, hakiko confirmed, aliyekuletea naye hawezi kukiconfirm. Na ndio maana umeona kwa nini wameenda kushare kwenye account ya Kunjunga, si ndio? Na namtafuta bado aliyetengeneza ile account, nitampata tu taratibu sana. Na mimi ambacho nimeamua na nimeongea na watu wa cyber kwamba ile track ya ile itakwenda taratibu, hata ikiwa miaka 7 yule ameshasahau, tutamkamata tu, kwa sababu yes, itasajiliwa na namba, itasajiliwa na email, tutaangalia function ya email, tutaangalia ile namba ya simu. Siku itafika tu na mimi nitakuja kuambia nyinyi mkiwa mmesahau bana, yule mwenye ile account ile naye ni huyu hapa, kwa sababu huyo si ndio chanzo. Sasa kwa wale waliomtuma, kwa sababu huyu namchukulia kama ni mbwa wao, wale wenye mbwa ndio sasa watapambana kumuokoa mbwa wao akiwa katika hali mbaya, kumletea chakula au kumletea maji ya kuoga.
Kituo kinachofuata kwa Simba SC ni Stellenbosch, Afrika Kusini. Mechi ya kwanza ni siku 10 tu kuanzia leo, tarehe 20 na 27 mchezo wa marejeano. Simba nini ambacho wanapaswa kufanya kwa kuangalia follow up ya hatua ya makundi na hatua ya robo finali ili kuweza kufikia lengo la kufika fainali?
Level ya kwanza ya Simba ni concentration. Mfano jana unaona walitaka wanitumie mimi niwe sehemu ya kuwafanya distraction kwa Simba. Na ndio maana uliona mimi nikanyamaza kabisa, sikutaka na mimi kuwapa ile ya time ili kufanya wao kufikia lengo la ile distraction. Kwa Simba kwa wao ni vizuri sana wakaendelea kufocus. Haya mambo ya pembeni yasiyo yahusu wakaachana nayo kabisa. Lakini niwape onyo. Kama nilivyowapa onyo mwanzo kutoka kwa Al Masry. Stellenbosch tena sio timu ya mchezo. Kumtoa au kumvua ubingwa Zamalek, si ndio? Sio jambo la utani utani. Na ulikuwa ukiangalia ingekuwa nusu finali ni Simba na timu za kaskazini. Sawa. Lakini sasa hivi ni Simba na timu ya kusini. Timu ambayo haikutegemewa kabisa. Ina kiwango bora, ina malezi bora, ni timu bora. Kumtoa Zamalek nyumbani kwao, wameingia kwenye ile rekodi walioifanya Simba na kumvua ubingwa pia. Simba sasa zinakutana timu ambazo ziliwahi kumvua ubingwa Zamalek. Simba alimvua ubingwa wa Afrika kwa maana ya klabu bingwa ambayo ni Champions League, na akiwa Zamalek ndio timu bora Afrika. Sasa hivi hawa Stellenbosch pia wamemvua ubingwa.
Kwa Simba ndio maana unaona hata hivyo wanakuja kuanzia nyumbani. Stellenbosch kwenye level ya hii michuano hawana uwezo wa kuanzia nyumbani, yani kuja kumalizia nyumbani, lakini kwa sababu wamemvua ubingwa Zamalek kwenye ile pot, unajua inakuwa imeshapanga kwa sababu kuna bingwa, wanapata advantage hiyo ya kumtoa Zamalek. Hawa sio watu wepesi, hawa sio watu wa mchezo, na Simba wanapaswa wajipange. Na kama tulivyosema, Simba wamekuwa wakikosea sana kwenye mechi ya kwanza, wana struggle sana kwenye mechi ya pili. Kwa maana yake watakapokutana na Stellenbosch hapa, maana yake biashara inatakiwa ishie hapa. Kule hiyo ni mapambano ya kwenda kumalizia, lakini kama biashara ikiwa ngumu hapa, wakitaka kwenda kumalizia kule, hii haitokei kila wakati, kama ambavyo umeona Stellenbosch wamekwenda kumalizia kule, sio jambo dogo. Kwa hiyo wajipange, waamini wanakutana na timu ngumu sana. Simba sasa hivi ukiachana na rekodi hiyo ya kwamba wameweza kuingia nusu fainali tatu za mashindano matatu yaliyo chini ya CAF kwa miaka tofauti. Simba wana kitu kimoja wamekifanya kwenye hatua hii mpaka wanakwenda kuingia nusu fainali. Kama watavuka kwenda nusu fainali, wataingia fainali, maanake Simba watakuwa wanakwenda kukutana na timu ya mwisho ya kaskazini. Kama wakiitoa, maanake watakuwa wafalme wa kaskazini. Kwa nini? Wametoa timu ya Egypt, wametoa timu ya Libya, yaani kwa maana walipokutana wamepiga timu ya Libya, wamepiga timu ya Tunisia, wamepiga timu ya Algeria, wamepiga timu ya Egypt. Sehemu ambako Simba hawajapita msimu huu kwenye michuano ni Morocco tu. Pia watu ndio wenyewe. Sawa. Sasa wanakwenda kukutana na timu ya kusini. Wakiivuka hii ya kusini, ikatokea labda wanakutana na mfano na Berkane, maanake sasa utakuwa ni muziki mwingine wa kaskazini ambao wanaopaswa kuuvuka. Kama wakachukua ubingwa labda wakiifunga Berkane, basi Simba mtawapa ubingwa na kuwaita hawa ndio vigogo au hawa ndio wababe wa kaskazini mwa Afrika. Na hii Simba inawasaidia sana kujitangaza kaskazini mwa Afrika. Yes.
Leo kuna Dar es Salaam Derby, Young Africans ya Azam dhidi ya Young Africans Chamazi pale. Unadhani utakuwa ni mchezo namna gani ikiwa Yanga anajitafuta tafuta kwenda kumalizia alama zake za kutafuta ubingwa? Rudi nyuma jua
Okay. Basi sasa.
Rudi kabisa pale tu juu, pale juu brother. Hapo juu nitakufikia.
Okay, nang'aa. Sawa.
Hapo fresh.
Yeah, sasa mkunga nang'aaje? Umeona bana?
Young Africans dhidi ya Azam Chamazi.
Mimi na hisia tofauti kidogo na hii mechi. Na nimekuwa nikiona na Yanga wamelithibitisha hilo msimu huu. Unajua kwa hizi timu kama Yanga na Simba, mmoja kumfunga mwingine mara mbili, mara tatu inawezekana. Lakini mara chache sana zenyewe kufungwa na huyu afu ikarudia kufungwa tena. Kwa hiyo nilikuwa naiona hii mechi huenda ikawa ina sare, lakini kama kushinda pia nawapa advantage Yanga. Lakini hii sio guarantee kwa sababu hii ni soka. Inawezekana Azam na wenyewe wanakwenda wanakuwa. Kwa hiyo wakaenda wakawa tofauti na kwenda kushinda tena. Lakini na mimi itakuwa ni mechi nzuri, na mfano mechi iliyopita ya Yanga na Azam walitupa heshima. Ilikuwa inaonyesha kabisa hii ni dabi, na hii ni moja ya mechi za niseme zile za zinazobeba ukubwa wa soka la Tanzania. Kwa Yanga walifanya vizuri kwenye mechi, Azam walifanya vizuri, na hata marefari wale katika mechi ile walifanya vizuri kwenye swala la uamuzi. Kwa kama watafanya tena vizuri uamuzi na wale wachezaji wote, ushindani ukawa ule ni bora. Kwa mtu anaoangalia atasema kweli hii ni Dar es Salaam Derby, ni mechi ambayo inaheshimisha mpira wa Tanzania. Kwa mimi matarajio yangu itakuwa ni mechi ya ushindani, lakini kwenye kushinda bado natoa nafasi kwa Yanga, Azam nampa nafasi ya pili. Lakini anything can happen kwa sababu hii ni football. Azam wana ubora wao na nafikiri ubora huo unaimarika au unakuwa zaidi wanapokuwa wanakutana na timu kubwa kama Yanga au Simba.
Unampa nafasi kubwa Yanga kuwa bingwa msimu huu?
Na wapa nafasi ya kuwa mabingwa ni timu mbili tu. Ni Simba na Yanga. Ni Yanga ambaye bingwa mtetezi au Simba. Mimi ndio natoa nafasi kwa hao.
Kwa nini Yanga umpi guarantee ikiwa yeye ndio kinara?
Hakuna guarantee kwenye ligi. Ukimpa guarantee basi labda kila kitu ni cha kwao nyumbani kwao. Lakini lazima ashindane ili aweze kuwa bingwa kama ambavyo amefanya mara zote. Na safari hii ligi imekuwa tamu kwa sababu Simba wanaonekana wameinuka, na ndio maana umeona hata hivyo ushindani umekuwa mkali na lia zimekuwa ni nyingi. Kwa hiyo mambo yanakwenda vizuri.
Live ranks za CAF kwa nimeona somewhere kwa mchambuzi mmoja Simba kupanda mpaka nafasi ya 4 live ranks, kwa maana ya mara baada ya michezo ya jana. Hili kwako kama umelifuatilia lina uhakika kiasi gani, lakini labda kasi ya Simba inaipeleka wapi?
Live ranking inapopanda sio ile rank ya CAF. Live ranking kwa maana ya performance ya timu katika michuano hii inayoendelea na hatua iliyofika. Ni sehemu nzuri kwa sababu kama ukiona Simba inaendelea kuwepo kwenye hii michuano na inafanya vile, ni jambo zuri zaidi. Lakini Simba bado hawapaswi kubweteka na hiyo live ranking kwa sababu ni kitu cha muda mfupi, na Kinakuwa counted kutokana na mechi mnazocheza. Wanatakiwa kuendelea kukiimarisha zaidi kwa kushinda nyumbani dhidi ya Stellenbosch, kushinda kule waende fainali ili hiyo ranking iweze kuongezeka zaidi. Na wakienda fainali, kama watachukua kombe au watabaki pale, bado kuna kitu kingine watakipata ambacho kitawaongezea kwenye rank ya CAF na kuifanya Tanzania endelee kutamba zaidi. Nikuambie ndugu zangu, bahati mbaya sana Tanzania, ukisema shikamoo kwa mmoja utakiwa useme shikamoo na kwa mwingine. Lakini kiukweli kwenye michuano ya kimataifa Simba wametuheshimisha sana. Simba imekuwa ni timu ambayo kila timu ya Tanzania ingetamani kufanya kama Simba. Imekuwa ni timu ambayo imewafanya wengine wapate hiyo hamu. Timu ambayo nafikiri haijawahi kupata hamu sana ya kufanya kama Simba, nafikiri ni Azam. Sijui wana huwa na tatizo gani, lakini na mimi huwa nawaombea dua sana kuona Azam wanavuka, kwa sababu naona Azam wakivuka watatengeneza Tanzania kuwa na timu nyingi ambazo zinapambana kimataifa. Wakiingia Azam kwa sababu wana uwezo wa kifedha na nini, maana yake watakuwa na nafasi ya kufika mbali zaidi. Kwa hiyo mimi naamini ukiambiwa jifunze kupitia Simba hata hamna haja jambo baya, sababu mtu alikuwa anasema bana, sisi ndio watu wa kwanza kufika fainali. Simba ilifika fainali mwaka 93, tuliona hapa nyumbani. Kwa wanaofuatilia mpira toka zamani, labda nyinyi kizazi cha plastiki mtu anaweza kawa hajui, lakini Yanga akafika fainali na bado tukajivunia kabisa kwa sababu ni timu yetu ya Tanzania. So kama Simba akifika tena fainali, manake tutaionyesha Afrika sisi, manake sasa hivi tuna timu ambazo baada ya misimu miwili mitatu kuna timu inaingia fainali. Sio jambo dogo, kama ambavyo umeona timu zetu za Tanzania sasa hivi especially Yanga na Simba kuingia hatua ya makundi sio issue tena.
La mwisho hapo
Sasa mimi na mawili ya mwisho, mawili ya mwisho sasa. Moja, performance ya penalty shootout kwenye mchezo wa jana. Simba wameweza kufunga penalti zao zote, lakini wameokoa penalti mbili.
Pinpin Camara.
Kwa performance yao tunaweza tukasema Simba kwa sasa hivi wako kwenye daraja gani kwenye penalty shootout? Lakini mara baada ya kocha Fadlu kuzungumzia ishu ya namba 10 loko, watu wakitaja sana jina la Feisal, kitu ambacho kimezungumzwa muda mrefu. Uwezekano wa Feisal kuvaa jezi ya Simba, kwa namna wewe unavyofahamu ni kwa asilimia ngapi na nini kifanyike? Labda wana Simba wenyewe wanaomba hadi account number.
Kwa jinsi ninavyofahamu, sifahamu kitu lakini naamini kuna siku Feisal atacheza Simba. Achana ile sema nimemwona amevaa uzi wa Simba akapendeza. Lakini naamini kuna siku atacheza Simba. Kwa nini atacheza Simba? Kwa sababu ukiangalia amesema harudi Yanga tena mpaka Saleh Jembe aondoke, na atabaki anahitaji kucheza michuano ya kimataifa na kufika mbali. Timu iliyo huko sasa hivi ni Simba, na ukimwangalia level yake bado anahitaji hiyo nafasi ya kucheza na kufika mbali. Lakini ni raha kwa Mtanzania ukiwa na kiwango bora kama cha Feisal, umeshacheza timu kubwa kama Yanga, kucheza timu kubwa kama Simba. Kwa mimi naamini kwa vyovyote vile siku moja ikifika na umri unamruhusu atacheza Simba. Lakini penalty shootout kwa kweli sijui kama ni mimi tu, lakini naamini Watanzania wengi sana walifumba macho, walikaa pembeni kwa sababu tunaizijua timu zetu.
Said Chachu aliondoka kabisa.
Ahmed alilia kabisa.
Sasa ana haki ya kulia kwa sababu amepambana na ni msemaji ambaye alikuwa anastahili kuiona timu yake inafika huku na leo imefika huku. Mimi nimpongeze, kazi yake imekuwa nzuri, kuwatia moyo wana Simba, kufanya vitu vyao vizuri na wamefikia hapa. Lakini kuna kitu wamekibadilisha Simba kwenye penalty shootout. Wamefanya nani yao brilliant kabisa, na nafikiri kama wataendelea hivi, maana ni timu ambayo haiogopi tena kuingia stage yote. Kama wakiingia hata kwenye penalty, late penalty, kwa sababu wanafanya vizuri. Lakini Pin-Pin Camara alikuwa ndio mchezaji ambaye kwa kiwango kikubwa alisababisha Simba ifungwe mabao mawili kule Misri, kwa maana ya 2 shots on target, zote goli, na zote zilionyesha kuwa katika kiwango kizuri, nafikiri sababu ya match fitness. Lakini katika mechi ya jana amewalipa Simba, amewalipa kile walichostahili, amewalipa, naweza nikasema amewaambia Simba samahani sana kwa kile kilichotokea na wapatie, kwa sababu kaokoa penalty mbili sana, goli mbili alizoruhusu zile na hizi alizookoa zimechangia kuivusha Simba kwenda kwenye hatua ya nusu finali ambayo ameitafuta kwa miaka mingi sana. Kwa hiyo ni jambo zuri, na lakini mumpongeze Fadlu Matola na benchi lao la ufundi. Walichukua Simba ngeni, Simba ambayo ina uwezo, unaweza kusema ndio inaanza kujipanga panga, lakini wamekwenda nao mpaka kuvuka kwa hatua ya, ukiachana na ile Simba ilikuwa na Chama na kina nani wapo msimu huu, msimu unaofuatia, msimu mwingine alikuwa anashinda kuvuka. Simba safari hii wamekwenda nusu finali wakiwa hawana wachezaji kama Chama ambao wao walikuwa wanaona ndio wa kuwavusha. Hili pia ni somo kwamba wakati mwingine usiegemee kwa kuamini kitu au mtu mmoja peke yake. You can do changes alafu ukaweza kusucceed kwa kile ambacho umekitaka. Kwa hiyo leo Simba hawa unaona Wanakwenda nusu fainali wakiwa hawana watu ambao mlikuwa mnaamini wakiondoka Simba itakufa, lakini mabadiliko ya mwenyekiti wao pia na yenyewe imekuwa ni mchango na msaada mkubwa baada ya kubadilisha kutoka mwenyekiti Salim nani anaitwa Try Again, ameingia Mo Dewji.
Try again. Salim, try again.
Umeona kuna mabadiliko kwenye kikosi, kuna mabadiliko kwenye uongozi, kuna mabadiliko kwenye mshikamano kama ulivyoona Simba mara ya mwisho wameitana kukutana wakakaa pamoja, muunganiko umekuwa mkubwa, wamekuwa pamoja tena, na inawezekana Mungu kawasaidia pia kuwapa hii neema kwamba kwa sababu mmerudisha ile ushirikiano, mmeachana mambo ya kinafiki na uongo.
Hata jana wamefurahia sana.
Kwa hiyo sasa hivi Simba wamerudi pamoja, unaona mambo yanakwenda vizuri.